Jamani, nimesema naitwa Anko nani vile? Gara what? Gara what? Nice. Sasa Mungu ni mwema, tumesema tuje tuwatembelee wanangu, wadogo zangu, niko na ndugu zangu pale. Tule wote sikukuu, sawa sawa eh? Ulisema una watoto wangapi?
98.
98. Jamani, watoto 98 wote wako chini ya anti hapa. Anti anawaangalia, anawatekea. Ni kituo ambacho kinapatikana hapa Sinza, na ukiangalia watoto wanaishi kwa upendo na furaha. Angalia vile wanavyofanya kazi pale, wanapiga deki, stadi za maisha zinaendelea hapa. Na kwa maelezo ambayo amenipatia ni kwamba kuna watu ambao wametoka hapa wanajitegemea sasa hivi, kuna madaktari, kuna watu hapo kwenye mabenki huko, kuna watu wako vyuoni wametoka hapa hapa. Kwa hiyo nafikiri support yetu sisi ni muhimu sana, si ndio shangazi?
Sana sana sana.
Yes.
Kuna madreva, kuna ambaye yuko TANESCO ya Kilwa.
Ndio. Kuna madereva TANESCO ya Kilwa.
Katoka jana hapa akileta gari anafikia hapa. Kwa hiyo naye vile vile katokea hapa, akaajiriwa TANESCO, ni dereva.
Okay.
Wapo hivyo na wasogeza sogeza kutokana na hali ninayokuwa naiweza.
Okay.
Kuliko kuwaacha, hata mtu unaweza ukamwacha tu, lakini kumbe anaweza akaweza kitu fulani.
Kweli.
Kwa ndio maana nakaa nao, nakuwa na vijana, nitakwambia na vijana wa miaka 23, 22, 20.
Okay.
Wengine watastaajabu kwamba mtoto anapofikisha miaka 18 atoke, lakini kwa upande wangu mimi kama mzazi naogopa dhima.
18, Ndio.
Sasa miaka 18 isiwe tija.
Okay.
Mungu ndo kamweka duniani, huwezi kujua kapangiwa miaka mingapi.
Isiwe tija.
Kwa namtoa mtoto kwamba ninamtoa mtoto lakini tayari anaweza kujikimu. Kwa unaweza ukamlea ukafika miaka 18 yuko vizuri, ukasema sasa hivi umri huu toka, kumbe ndo unaenda kumharibu. Lakini ungeendelea kuwa naye ukamsihi fanya hiki ili na wewe uweze kutoka kimaisha.
Kweli, kweli.
Kwao niko nao.
Asante, Mungu akubariki sana. Sasa ni pamoja na ndugu zangu tumekuja kama nilivyokujuza, nashukuru kwa mwaliko.
Nashukuru sana. Ndio. Sasa.
Tunaomba tuwasilishe kile kidogo ambacho tunacho na sisi kidogo tupate thawabu na baraka kwamba tumewakumbuka, lakini pia rai kwa ndugu zetu ambao wanatuangalia hivi sasa,
Sawa sawa. Mungu awabariki sana. Sawa sawa.
kutoa ni moyo siku zote, chochote kile ambacho unagusa.
Yes.
Sababu nikiangalia hapa kuna hizi nguo naona watu wameleta hapa, lakini kuna wanahitaji kula, si ndio?
Yeah. Wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji vitu sasa
Wanahitaji kuvaa, kuna huduma za maji, umeme, ni vitu ili wakae kituo kwenye mazingira mazuri, wanaumwa, ya ni kweli, ni kweli.
huduma za wanaumwa wanafanyaje? Sasa
Hapo wana afya njema isee, yani watu wameshiba, yani watoto wako vizuri.
hapa ninachodili nacho kwanza ni mtoto kushiba.
Mtoto kushiba kwanza.
Sasa hata mtu akiniambia anahitaji watoto, anatamani ale nao chakula, lazima tuingie mezani vizuri tu kwa maelewano kwamba watashiba kweli. Maana hao bila kushiba huwezi kuwaona wana furaha. Kwanza washibe, mambo mengine wewe mzazi utajua mwenyewe.
Utajua.
Kwa hiyo ukitaka kupata furaha ya hawa washibe.
Washibe.
Kwa nashukuru Mungu wanashiba. Kile mnachokileta mkajaliwa, na mimi nakiwekeza kwao ili washibe, yani nakifanyia kazi kama inavyohitajika.
Okay. Sawa. Okay. Sawa. Sasa kwa sababu kuna issue ya kushiba, na mimi nimeleta chakula kidogo ili hata sikukuu na siku mbili tatu zijazo washibe.
Nashukuru sana. Ndiyo, ndiyo. Nashukuru sana.
Sawa eh?
Mungu akubariki sana.
Amina, amina. Sasa jamani, get a what? Get a what? Yes, Mungu awabariki sana sana sana. Kwa hiyo muendelee kumheshimu anti, sawa eh? Lakini mumtangulize pia Mungu, sawa eh? Si mnafundisha kwamba kuna Mungu eh? Lakini shuleni tujitahidi, sawa eh? Kesho na sisi tuwasaidie na wadogo zetu wengine. Amina? Sawa.